Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Hekima za Ben Habsy. Karibu tena katika siku nyingine tunakutana. Leo hii tunaangazia dondoo yenye anwani isemayo mkesha. Kesha tukijihalifu kwa kuuza usingizi, faidaye maradufu kwao wanaomaizi. Muda wao husadifu wakapata ufumbuzi, kwa kuuza usingizi kukesha ipo faida. Kumsabihi Latifu muumba wetu Mwenyezi, si jambo la hitilafu kwetu waja liko wazi. Usiku tunapofutu twapata mema majazi, kwa kuuza usingizi kukesha ipo faida. Kukesha kwa uongofu mema yawe manuizi, hujiri yasiyokifu pasi na chembe ya jizi, na nyoyo zikatawafu kunako yetu makuzi, kwa kuuza usingizi kukesha ipo faida. Sikukesha penye hofu kwa maovu maongezi, bure hapo kujisifu hata uwe kiongozi, afya yako itadhofu ujutie maamuzi, kwa kuuza usingizi kukesha ipo faida. Wakeshapo watiifu Mola ndiye tegemezi, hunyooka yao safu kwa dua za maombezi, kila wanalosarifu mema huwa mapokezi, kwa kuuza usingizi kukesha ipo faida. Kesha yao wahalifu haikosi pingamizi, mengi yao mapungufu na shari zilizowazi, matusi na lugha chafu ndiyo yapandayo ngazi, kwa kuuza usingizi kukesha ipo faida. Hima tumche Raufu kikome kigugumizi, kwayo tunayosarifu ishikamane mizizi, ujitenge uhalifu pamwe nao uchochezi, kwa kuuza usingizi kukesha ipo faida. Agandamaye machafu asipate usingizi, nafasi yake hafifu kujinusuru hawezi, majuto huja halafu zijilipo kumbukizi, kwa kuuza usingizi kukesha ipo faida. Mtungaji wa shairi dondoo hili ni Alhaji Sheikh Abdallah Salum Seif Al Habsy au Ben Habsy, mghani ni Shaban Mwinyi Kayoka.